Kiukweli mume wangu ulivyoondoka nimeteseka sana.
Nafahamu mke wangu, maana hata pesa niliyokuachia ilikuwa ni ndogo sana. Na hata hivyo lakini nilipokuwa mjini nilikuwa nakupigia sana simu, ulikuwa upatikani mke wangu.
Lakini si unafahamu kama huku mtandao unasumbua.
Ila yote kwa yote, kwa kuwa nimerudi salama mke wangu, mimi naona kila kitu kitakaa sawa, wala hautoyumba wala hautotetereka kama hapo awali. Nimerudi mume wako.
Vipi lakini uko mjini mambo yalienda sawa?
Na hawa vipi?
Kipunje anatafuta balaa. Yule rafiki yake katoka mjini, kaja kumfuatilia huku mwanamke wake ambaye Mzee Chendu kamuoa.
Mzee Chendu?
Eh.
Na huyo binti mimi namfahamu?
Utamfahamu tu mume wangu, usiwe na shaka.
Sasa mbona Kipunje anataka kutuletea balaa hapa nyumbani?
Tena balaa yenyewe balaa ni kubwa.
Hivi wanamaanisha Mzee Chendu hawamfahamu? Eh? Sasa basi mimi sihitaji nimuone huyu rafiki yake Kipunje hapa nyumbani. Hivi Mzee Chendu akishafahamu kama huyu kijana anatokea hapa kwetu, si wanataka kutuletea shida hapa nyumbani? Na Mzee Chendu mimi namfahamu Mzee Chendu, eh? Balaa lake sio dogo. Hivi Kipunje anatutafutia balaa sisi hapa jamani kweli?
Mimi nimeongea na Kipunje mpaka nimechoka. Nimeongea na Kipunje mpaka nimemvulia kofia. Mtoto haelewi, asikii. Nashukuru Mungu tu ulivyorudi mapema. Labda utaongea naye wewe atakuelewa.
Naomba uniachie mimi. Huyu kijana sihitaji nimuone hapa nyumbani. Na hata Kipunje kama atazingua, wote mimi nawatoa.
Yaani kipindi hiki awe Taila, awe Chizi, awe Zezeta. Mimi sasa hivi family lie.
Hey, mke wangu family lie. Hapo tuko pamoja.
Wananikumbusha mbali kweli. Kwanza ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa Bwana Kavungwa kuweza kuambatana mimi na wewe kwichu kwichu, bega kwa bega, ngazi kwa ngazi, mpaka kuja kumpata mjomba wangu. We bwana umejitahidi sana. Mimi kuna wakati nilikuwa namtafuta mpaka nikakata tamaa, lakini Bwana Kavungwa kaniambia, mjomba, nyanyuka, tuendelee kumtafuta mke wetu. Eti mke wetu. Mke wake. Mpaka ukafikia tu unaingia kwenye tundu la sindano unasema mke wangu yuko ndani huko. Oh, ulifika mbali sana. Lakini Mungu si Asumani wala Mungu si Kavungwa. Mke wetu tumempata. Kwanza mbarikiwe na mapenzi yenu. Ona. Wanajifanya wanapendana kama kumbi kumbi. Lakini pia mjomba vile vile, pole sana kwa mihangaiko. Pole sana kwa kunyanyaswa kijinsia. Watu wana roho mbaya mjomba. Mimi nikifikiria kiundani kwa jinsi ulivyonyanyaswa. Sasa hivi umeanza kukonda. Lakini kwa sababu Kavungwa kameshapata tunda lake, utaanza kunenepa.
Sawa mjomba. Nimeshuruku kali kweli kumpata mchumba wangu. Memena, nakupenda sana. Mjomba, naomba nikuulize kitu kimoja tu. Vipi kuhusu swala letu la shughuli lile? Ndo tumegailisha ama tutaendelea tena?
Shughuli mimi bado ipo akilini. Nakwambia hata tulivyokuwa tumepatana tu. Saa hizi hapa nataka niende pale kwa wale watu wa ngoma. Kuna bwana mmoja anaitwa Ngogo, ana kikundi chake cha ngoma. Hicho lazima kiweze kutumbuiza siku hiyo. Unafikiri lini? Mimi nimepanga hata kesho tu tufanye mambo haya.
Lakini si ngoma peke yake. Nimefanya mchakato tupate matarumbeta kutoka nani? Yala tokea Ibiki huko matarumbeta. Ili swala mniachie mimi. Mjomba Kavungwa, ili swala niachie mimi, swala la shughuli niachie mimi. Mimi mwenyewe nitalivalia kibwebwe. Hata kama sina hela, lakini niko na ndugu zangu watanisaidia kwenye moja na mbili. Swala la nini? La chakula, kamati ya chakula wapo. Wapo wakina Kimende, wapo wakina Kola. Wote hawa watashughulika kwenye shughuli yenu. Yaani mambo ya aswa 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 aswa.
Lakini mjomba pamoja na mume wangu mtarajiwa, kiukweli mimi nawashukuruni sana. Yaani sijui niseme nini, lakini mmeonyesha juhudi za kunitafuta. Yaani furaha nilionao sasa hivi kuwa karibu na mume wangu mtarajiwa, sijui hata nielezeje. Mume wangu, nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Mjomba wangu sasa hivi na wewe pia unaanza kunemlila, naona tu unaenda sehemu salama. Mjomba Kavungwa, mtunze mwanamke huyu. Unamuona alivyo hivi, ana hata doa sehemu. Mimi sijawahi kunyaka mkono wangu kumpiga mjomba, japo kuwa mimi ni mama. Sijawahi kumpiga. Sasa mjomba, ukisema amenikela kidogo tu uchukue sio nini sosololo mkate nalo, mimi sitakuelewa. Kwa hiyo muende huko mkatunzane. Na hapa wenye mmejifanya mmebalance color. Hapo mwingine anapunguza kidogo, mwingine ameongeza. Hapo mtoto akirudi huko anaenda anakuwa Black Panther. Alafu upande wa pili huko anakuwa White Maria. Kwa hiyo mkichanganya hapa mnaweza kupata punda milia. Mimi nafurahi kweli.
Labuda nikwambie kitu kilichokawa kimoja tu. Bwana Nkuza mimi nitamuonesha mimi ni nani, kwa sababu amenisumbua sana. Pia amemfanyia dada yangu kitendo ambacho ni cha ajabu sana. Nakwambia labda Mungu asiwepo. Kama Mungu akiwepo, na najua Mungu ni wa kwetu sote mjomba. Huyu mwanamke mimi nimejitoa kwa kila kitu kwa sababu yake, alafu anajikuta yeye mwamba. Na kuna muda amenisalilisha sana mjomba, nikaonekana sina akili. Mjomba, nimekwambia ukweli ili ukae unajua kabisa, na sitaki lawama na mtu yoyote yule.
Mjomba, mimi nimekuelewa ulivyozungumza kwa uchungu. Ni kweli huyu mtu ameweza kumfanyia hivyo mke wako, lakini kwenye upande mwingine usizungumzie sana kwenye mabaya. Madam tumeshampata mke wako, haina haja ya kuendelea kuweka ubinafsi au chuki kwa mtu ambaye amemfanyia ubaya. Usilipe ubaya kwa ubaya mjomba. Wewe maadamu tumempata huyu akiwa mzima, basi vitu vyote vya nyuma tumtupie mtu mwingine, tumwachie Mungu. Usitake kwenda kumkomanga. Unaweza kwenda kule akakukamata yeye, akakupiga, akakuua. Huyu mke wako atabaki na nani? Ashkumsi matusi. Yule jamani mkatili kweli kweli, kucheka kwake mpaka siku kuu. Aya, amekukamata yule, amekufanyia kitendo kingine kibaya mjomba, manake wewe unatoka kwenye wanaume unakwenda kwenye sehemu zingine. Unaweza kupigwa hata picha, wanaweza kukuchukua kwenye video wakakurusha huko kwenye mitandao yao ya kijamii huko. Anaweza kuchukua hata Mange Kimambi. Si kwamba nazungumza hivi na kutisha, a. Nakwambia hivi ili uachane na yule bwana. Kimsingi wewe ambatana na mke wako muendelee kupendana kama vile Jack na Rose kwenye bahari ya Titanic. Naomba nije kukubariki mjomba, cheka kidogo basi, tabasamu ili nijue kama wewe umeflash. Mjomba, tabasamu tena. Sasa haya yamekuisha mjomba.
Nimekuelewa mjomba.
Basi mimi ngoje niweze kupeta maji.
Niwape baraka zenu.